Kwa majina naitwa Rumi Saj, unaweza kaniita Rumi pia itakuwa inatosha. Tunakuletea kipindi cha Pop the Balloon na hii ni series ya 11. Niko na warembo wangu hapa leo. Hawa ni watu ambao wamechoka kuumizwa na mapenzi. Girls, habari zenu? Mko poa? Mbona kama mmepoa sana? Mko poa kweli? Okay, hawa ni wadada ambao wamechoka kuumizwa na mapenzi. Unaambiwa penda unapopendwa. Na siku zote ukikosea kuchagua mpenzi katika maisha yako utajuta na utakuwa na maisha magumu ever. Iko hivi, wadada. Tuko na ma handsome boy, tuko na ma gentleman. Hawa watu pia wameumizwa, wamekosewa na walikosa watu sahihi katika maisha yao. Na tutakwenda kumuita mmoja baada ya mwingine, lakini sasa nachowaambia nyinyi, atakaye kuja hapa, handsome boy ambaye atatokea hapa, gentleman ambaye atakayetokea hapa, nilikuwa naomba kama utakuwa umemuelewa, narudia tena, kama utakuwa umemuelewa, naomba ilo puto langu usilipasue, sawa sawa, eh? Lakini kama utakuwa hujamuelewa, anajielezea, anamwagika na swaga zake zote, naomba upasue puto na sisi tutakufuata, tutakuuliza why umepasua puto. So sitaki kuongea sana. Girls, are we ready?
Yeah.
Are we ready?
Yeah.
Okay, now acha nimkaribishe handsome boy wetu wa leo. Welcome bro. Mic yako hii hapa.
Asante sana.
Mambo?
Safi.
Majina yako tafadhali?
Naitwa Ibrahim Masudi.
Ibrahim Masudi.
Kabisa.
Unafanya ishu gani wewe hapa mjini?
Mimi ni mjasiriamali.
Okay, kazi gani?
Kwenye barber shop.
Barber shop. Wewe ni kinyozi, si ndio?
Yeah. Kinyozi.
Swali la kizushi, unaingiza shilingi ngapi kwa siku?
80.
80,000 ya Kitanzania. Ukiachilia mbali na kipato hicho ambacho unakipata, labda kwa siku una spend shilingi ngapi?
Da. Naweza nikasema labda kwenye 20 hapo maximum, nimepanda kidogo 25
25 kwa siku.
Kwa siku.
Ndio pesa yako kuanzia kula, kunywa, each and everything. Si ndio?
Ndio.
Na huwezi kuongeza zaidi ya hapo.
Siwezi nikaongeza zaidi.
Kwa nini huwezi?
Kwa sababu matumizi yangu nani vipi, pia watu ambao wananizunguka.
Okay.
Ni hivyo yani.
Mbali na unyoaji, ni shughuli gani nyingine ambayo unaifanya?
Mwanamuziki.
Mwanamuziki. Muziki gani wewe unafanya?
Bongo Flava.
Bongo Flava. Okay. Na leo hapo unaona umekuja kutafuta mchumba. Si ndio?
Kabisa.
Na ulikuwa na asilimia zote kwamba utampata hapa.
Nilikuwa na uhakika huo kwamba nitampata hapa.
Kipi ambacho kimekufanya uje katika kipindi chetu leo?
Mapenzi yameninyanyasa sana.
Okay, pole.
Kabisa.
Pole sana. Sawa, naona warembo wetu hapa wametupasulia puto.
Ndio.
Na anayepasua puto ina maana yuko interesting na wewe, si ndio?
Kabisa.
Naomba tuanze kuongea na dada pale tafadhali.
Poa poa.
Okay. Mambo mrembo.
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Shwari kabisa.
Kabisa.
Bwana Ibrahimu umemwona?
Yeah,
Umemwangalia vizuri?
Nimemwona.
Okay, kwa nini umepasua puto na baada ya kumuona tu?
Kwa nini nimepasua puto?
Yes.
Kwa sababu ni mfupi.
What? Mbona kama mnaendana hivi urefu?
Hapana.
Si ni kiatu kimekuongeza tu urefu?
Nope.
Okay, hupendi mwanaume mfupi.
Yeah.
Kingine ambacho hujakipenda kutoka kwake ni nini?
Amesema anaspendi 25,000, eh?
Yes, of course.
Sasa hiyo ni hela ya kucha tu. Sasa ataweza kweli?
Ataweza nini labda?
Yaani yeye hiyo 25,000 au 20,000 ni kula, sijui ni yani kusema ni kutwa mzima ambayo
Sasa kucha eka kunguru huyu. Huyo tuachane nayo.
Ibrahim, subiri kwanza.
Hamna.
Twende taratibu. Easy. Okay.
Sawa sawa.
Kitu gani ambacho labda kingine zaidi umeona kwake kwamba hakinifai?
Bahiri.
Bahiri.
Sasa bahiri kankazama kwenye mfuko wangu.
Ibrahim, nimesema jamani taratibu.
Poa poa.
Okay.
Sawa.
Twende ni bahiri.
Mfupi
Mfupi,
na ni msanii.
msanii.
Usikute huyu hata ukoo wao pia ni mfupi.
Ibrahim.
Ndio maana kwa nini akimbilia ufupi, yani ufupi, yani imagine, yani hapa mimi
Okay.
sawa.
Wewe unapenda mwanamke wa aina gani?
So design hii.
Kwa hiyo hata kama angeshikilia puto ungekataa.
Ningepasua muda mapema sana.
Ungemsaidia kupasua.
Kabisa.
Kwa hiyo bwana, hapa picha hazijaiva, si ndio?
Hazijaiva.
Poa, tuhamie sehemu nyingine.
Poa.
Mrembo, mambo vipi?
Poa.
Majina yako tafadhali.
Kwa jina naitwa Jennifer.
Jennifer. Jennifer bwana, wewe unatokea wapi?
Mimi natokea Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto.
Ndio.
Okay, Jennifer. Ibrahim umemuona? Kitu gani ambacho kimekufanya umpasua puto?
Mimi sijapenda tu muonekano wake. Alafu pia hatuendani yani.
Gine mwendani kivipi? Mimi ndo nashindwa kuelewa, yani uendani naye kivipi?
Haya ni mimi tuseme tu sijampenda.
Huyu ana sura ya upole lakini anaonekana muongeaji sana.
Lakini Ibrahim, mbona unapenda
Hamna, haiwezekani tu anapasua puto afu ukiangalia yani muonekano gani labda.
Fine, ndio nataka niulize hilo swali. Muonekano gani?
Hivyo tu yani uvaaji wake nini.
Outfit hujaielewa.
Ndio.
Kitu gani kingine ambacho unaona kabisa hiki bwana?
Nisingevaa hivi ungesikia yani mtu wangu bana mimi yani kama chakalamu hivi na hivi, ila mwanaume ukipambana ukijitunza nini mwisho wa siku yani unaambiwa kama hivi.
Mwaga hizo swaga zako.
Swaga zipo mchele.
Au sio? Uko na confidence. Hizi puta hazijakutoa kwenye reli.
Kabisa. Hapana.
Na huyu sio type yako.
Sote hapo yangu napiga chini kabisa.
Picha zimekataa. Okay. So move hapa. Mambo vipi?
Poa.
Waitwa nani?
Sara,
Umetokea wapi Sara?
Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto.
Yes.
Okay, Sara. Ibrahim umeona?
Nimemwona.
Na kwa nini ulipasua puto baada ya kumuona?
Kwanza nimependa the way alivyovaa.
Yes.
Nimependa pia ni mwanaume mpambanaji ambaye haibi, anatafuta cha kwake mwenyewe. Pia ni mkweli. Amesema ukweli kwamba anapata shingapi, anatumia shingapi, hajataka kujisifu. So the way nimependa ambavyo amekuwa represented hapa. Amejitahidi kuvaa vile ambavyo yeye ameona ni kwa uwezo wake na amekuwa mkweli kwenye kile ambacho yeye anakiishi. Mimi napenda sana mwanaume mkweli, hicho ndio kitu ambacho amenimotivate sana.
Sawa, lakini sasa mimi nashindwa kuelewa sifa zote hizo umezimwaga. Lakini bado puto kapasua. Miss, hujamuelewa kwa design tofauti tofauti. Hebu niambie ni kitu gani ambacho mkiona ni cha tofauti ukiachilia mbali muonekano na the way alivyomwagika hapa na swaga zake, kitu gani ambacho kimekufanya upasue puto leo?
Tunalingana kimo.
Okay, so sifa kubwa ambayo imekushinda ni kwamba hujataka kuwa na mwanaume ambaye mnaenda na kimo.
Yes, nilitamani awe mrefu kidogo.
Wewe vitu vyako ni virefu.
Sasa nitatafuta viatu mradi niwe mrefu, kwa sababu mimi nimemuelewa na sura fulani kama Paula huyu. Ana sura fulani hivi kama Paula, nimemuelewa sana.
Okay, tabasamu lake vipi? Asilimia ngapi unalipa 10 kwa 10?
Naweza nikasema Mnyarwanda hivi. Kabisa. Ila imeniuma kapasua puto, lakini ningetamani sana niwe naye.
Bwana. Okay. Wewe unasemaje?
Ya, kwa sababu nimeanza vizuri, sihitaji pia kumaliza vibaya. Nimependa the way alivyo. Wow.
Sawa, sawa. Okay, fine. Naomba unielewe hapa. Kamwagika swaga, kwani kupasua puto ni tatizo? Si mnaweza hata mkaongea mkaelewana jamani.
Kashua shua.
Ete?
Kabisa.
Wewe unasema akiongezeka hata akavaa vilaizoni vile vipi?
Na kuna maviatu marefu naweza nikapiga afu nikawa mrefu.
Akipigia hivyo viatu vipi? Hata tukamwongezea na kisuli hapo kati.
Ni tumelingana kimo, lakini pia mimi napenda mwanaume mweupe.
Nitajichubua kwa ajili yake.
Ibra, okay fine, tumekosa mke baba. Tuende sehemu nyingine.
Sawa. Sawa.
Si ndio? Haya, mrembo wetu hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Majina yako tafadhali.
Naitwa Shadi.
Mbona unaibu aibu Shadia jamani? Sio shapasua puto. Aibu za nini?
Kanielewa sema amepasua puto huyu.
Ibra, lakini mbona unapenda kunidandia kwa juu?
Amna basi sawa.
Okay. Mambo Shadia.
Poa.
Shadia bwana, unatoka wapi?
Mimi natoka Mongola.
Wapi?
Mongola.
Sogea hapo, unaenda wapi? Unamwogopa nani? Shadia, Huyu bwana Ibra kaja hapa na wewe nimeona umepasua puto. I don't know why, but I want you to tell me kwa nini umepasua puto.
Nimepasua tu kwa sababu sijamuelewa.
Hujamuelewa kwenye engo ipi?
Sijamuelewa ni sio kwa pesa, kwa pesa sawa, kila mtu anatafuta, wala hata nini ni mali nini mkiwa ali. Lakini sijamuelewa ni ye mkubwa afu
Ukubwa upi? Mbona kama mnataka kufanana kabisa hapa jamani? Kwani una miaka mingapi?
Mimi na miaka 20.
20. Ibra, ukutuambie je yako, miaka yako mingapi? Mbona
23.
23. Sasa wewe unataka mwanaume wa miaka mingapi?
Sijamuelewa tu.
Hujamuelewa tu?
Sasa sijamuelewa ni kuvaa, ni kupendeza kapendeza nini.
Ila sasa tatizo liko wapi? Hivi Ibra, muangalie kwanza mrembo vizuri.
Namwangalia.
Wewe mumeelewa?
Ah, sijamuelewa.
Kwa mjaelewana.
Nimemuelewa mwenye sura Paula huyu. Mnyarwanda fulani hivi.
Okay, tutarudi kwa Paula.
Sawa sawa.
Naomba tuje tumalizie hapa. Mambo vipi bidada?
Poa.
Uko poa? Mzima?
Mzima.
Naona umependeza mwenyewe.
Asante.
Tabasamu hilo bwana. Okay, kwa majina unaitwa nani?
Angel.
Angel. Okay. Unatokea wapi?
Mongola.
Mongola. Una miaka mingapi?
20.
20. Angel. Ibra bwana huyo hapa. Tumetoka kule kote nikasema basi at least hata kama ulipasua puto basi hata ilikuwa kwa bahati mbaya. Maki ndo ulikuwa wa mwisho kama sikosei, eh? Shadia. Okay, fine. Beautiful. Nataka sababu iliyokufanya upasue hiyo puto yako.
Cha kwanza sijampenda kwa sababu ni mwanaume mwongeaji sana. Yaani anaonekana kama anajua sana. Afu mimi sipendi mwanaume mwongeaji sana.
Kwa hiyo unataka kukaa na mwanaume ambaye bubu, haongei, hasemi, huyo ukikaa zako ndani ni wewe na TV, aidha uje umpige makofi mtoto watu akuangalie, ndo unataka mwanaume hivyo ama?
Hamna, sio hivyo. Sihitaji bubu au sijui, ila akazidi sana.
Sasa amezidi wapi?
Ah, ndo yale yani mpenzi wangu mimi aongei, sijui kalogwa, sijui nini. Yani kila sifa, yani wanakuwa na nani? Ndio maana.
Yaani ukiachilia mbali na uongeaji wa Ibra, kitu gani kingine ambacho unaona kwake hiki siwezi kuwa naye?
Pia sipendi mwanaume anayevaa hereni na pia sipendi mwanaume mfupi.
Okay.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Kwa hizo ndo sababu pekee ambazo zimekufanya upasue puto today.
Ndio.
Asante sana. Tumemsikia Angel. Una chochote kile labda kwa warembo wetu hapa ama kwa yoyote ambao unaona kabisa labda bwana Rumi, mimi fulani naweza nikaongea naye bwana nikamshawishi nikatoka naye today nisitoke patupu. Mwagika swaga kwa nani kati yao?
Ningependa Mnyarwanda hapo.
Mimi nakupa bwana nafasi, nakupa nafasi uongee naye, mwagika unavyoweza wewe, njoo. Ehe. Toa swaga, toa swaga, maliza.
Mambo
Poa.
mzima.
Mzima.
Yani naona kama bahati nzuri hivi kukuona, ila imeniuma kwamba umenipasulia puto. Kwa nini? Na jana usiku mzima naota nitakutana na mtu kama wewe.
Siwezi kukosoa uumbaji wa Mungu, lakini ni vile tu kwamba Mungu alivyokuumba sivyo mimi ninavyopenda.
Nitafanya surgery ya visigino niwe mrefu.
Nataka siari pia nataka uwe mweupe.
Mweupe. Surgery zipo. Ah, afu chingine mafuta yapo, lotion zipo. Nitatumia hata lotion zako mradi pia.
Mimi nilitaka uwe natural, created by God, sio uwe created kwa vitu ambavyo ni products za kibinadamu.
Kwa weupe. Kwani wangapi walikuwa weupe mwisho wa siku wakaja kuwa weusi kwa sababu ya jua kali. Unajua Dar es Salaam jua kali.
Yeah.
Sasa mimi mwenyewe zamani nilikuwa mweupe. Sema ndo hivyo tu, mahangaiko ya kutafuta riziki.
Ni
Afu unajua tena wanaume upambanaji nini.
Hatuwezi kuforce kwa sababu naweza nikakukubali hapa mbele za watu alafu then tukafika huko nikakuzingua, nikakuumiza kama mwanzo. So sitaki kukuumiza, that's why nimekwambia ukweli.
Sawa, mimi bwana nimemuelewa. Au sio Ibra? Tuseme hivi, next time pia tujipe nafasi, tujipe muda kwa sababu muda unatibu kila kitu katika maisha, si ndio? Mi naomba nikuruhusu. Asante kwa wakati wako. Tukutane katika season nyingine, pengine ukapata wa kwako ambaye utaendana naye. Sawa Ibra?
Ile inaniuma sana yani.
Nitampa zawadi moja.
Gani?
Nitamhug.
Okay. Come on, hug him. Wow. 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 Jamani hata makofi basi. He.
Wanawivu hao.
Hata kama ka. Haya bwana Ibra, asante sana kwa time yako.
Ila nimefurahi sana.
Okay. Okay. Still kakaza.
Inabidi nikamloge huyu.
Au sio? Haya bwana Ibra, asante sana. Shukrani sana.
Shukrani.
Poa.